Karibu sana kwenye tetesi za soka. Hii ni Talent Media. Mimi ni Ali Swale Mshana. Tuanze na taarifa kutoka pale klabu ya Chelsea ambapo tunaambiwa klabu ya Chelsea imeweza kufufua tena azma ya kumsajili kipa wa Ufaransa wa AC Milan Mike Maignan mwenye umri wa miaka 30 na huenda ikamjumuisha kwenye orodha ya uhamisho katika dirisha lijalo la usajili wa wachezaji baada ya kipa wake wa sasa Mhispania Robert Sanchez mwenye umri wa miaka 27 kutofanya vizuri katika mechi yao dhidi ya Manchester United siku ya Jumamosi. Lakini mkufunzi wa Brighton Fabian amemtaka kiungo Carlos Baleba kusalia licha ya tetesi kuibuka kwamba anaondoka, huku Manchester United ikiwa na nia ya kumsajili mchezaji huyo wa kimataifa wa Kameruni mwenye umri wa miaka 21 msimu wa kiangazi. Everton wanafikiria kumsajili mchezaji huru Sergio mwenye umri wa miaka 28, lakini beki huyo wa zamani wa Tottenham inasemekana kupendelea kurejea katika nchi yake ya Uhispania. Ruben Vargas wa Sevilla mwenye umri wa miaka 27 atasalia kwenye rada za Spurs iwapo wataamua kutafuta winga mwezi Januari, huku kocha Thomas Frank huenda akazingatia usajili wa kiungo wa kati, lakini mchezaji huyo wa kimataifa Uswizi ana nafasi nzuri zaidi. West Ham United imeanza kumsaka mkufunzi mpya huku shinikizo la kumtaka Graham Potter kuondoka likiongezeka baada ya kushindwa Jumamosi na Crystal Palace. Lakini klabu za ligi kuu ya England kama vile Liverpool, Manchester United na Chelsea zina nia ya kumsajili beki wa Juventus na Brazil Bremer mwenye umri wa miaka 28. Crystal Palace hawana mpango wa kumuuza kiungo wa kati wa Uingereza Adam Wharton mwenye umri wa miaka 21 katika dirisha la uhamisho la Januari, huku Liverpool na Real Madrid zikiwania saini yake. Lakini beki wa Bayern Munich Mfaransa Dayot mwenye umri wa miaka 26 anataka kuhamia Real Madrid mkataba wake utakapokamilika msimu ujao. Nao Tottenham ina nia ya kubadilisha mkataba wa mkopo wa kiungo wa kati wa Ureno Joan Fahina mwenye umri wa miaka 30 kutoka Bayern Munich kuwa wa kudumu mwezi Januari. Mimi sina la ziada. Hizo ni tetesi za soka. Langu jina Ali Swaleh Mshana. Bye bye.